Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali iko katika mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na uboreshaji wa mitaala ya elimu ili iweze kuwajengea wanafunzi stadi na juzi mbalimbali ikiwemo ufundi utakaowezesha kuhimili ushindani katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Mara baada ya mitaala tajwa kukamilika, ikiwa ni pamoja na manunuzi ya vifaa na mashine mbalimbali za ufundi, elimu ya ufundi itatolewa katika shule za msingi na sekondari. Aidha, utaratibu wa kufanya mitihani ya elimu ya ufundi na kupata vyeti utaandaliwa kwa kushirikiana na mamlaka husika kama vile Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Mheshimiwa Spika, pamoja na mapitio ya sera na mitaala, serikali inaendelea kufanya maboresho makubwa katika Chuo cha Ualimu Kleruu pamoja na Chuo cha Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi cha Morogoro MVTCC kwa kufanya ukarabati wa miundombinu ikiwemo ujenzi wa mabweni ya wanafunzi kwa lengo la kuongeza fursa ya mafunzo kwa walimu wa masomo ya ufundi. Mheshimiwa Spika, pia Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya kimeanza maandalizi ya utoaji wa mafunzo hayo katika ngazi ya stashahada katika elimu ya ufundi, yani Diploma in Technical Education na Postgraduate Diploma in Technical Education. Kwa sasa mitaala ya masomo hayo inafanyiwa kazi na Tume ya Vyuo Vikuu ili ikiidhinishwa itaanza kutumika katika chuo hicho. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali. Mheshimiwa Spika, swali hili niliwahi kuuliza likiwa linafanana hivi kwenye maswali ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Majibu yaliyotolewa na serikali na haya yanayotolewa sasa hivi yanapishana. Sasa ningependa kufahamu msimamo wa serikali kuhusu shule hizi ambazo kimsingi, kwa mfano shule ya Mshara, Sare, Mroma, shule hizi zina majengo, kuna vifaa na walimu. Je, serikali inatoa msimamo gani kuhusiana na shule hili? Swali la pili, serikali ina mpango gani wa kujenga chuo cha ufundi VETA ndani ya jimbo la Hai, ili hali tayari tumeshapanga eneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha kama ifuatavyo. Ni kweli tuna shule za msingi 123 hapa nchini ambazo zilikuwa zinatakiwa zitoe mafunzo ya ufundi pamoja na elimu ya msingi, lakini shule zote hizo sasa hivi hazitoi mafunzo hayo kwa sababu ya uhaba wa walimu. Na vyuo ambavyo vilikuwa vinatoa mafunzo, kwa mfano chuo cha ualimu cha Mtwara ambacho kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwafundisha walimu elimu ya ufundi kwa ajili ya shule za msingi, imeacha kufanya kazi hiyo kwa sasa hivi. Lakini kama nilivyoeleza katika kujibu swala la msingi, sasa hivi tunapitia mitaala yote ya shule za msingi, sekondari na vyuo vya ufundi, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaingiza ufundi na ujuzi katika shule zote, ikiwa ni pamoja na hizi shule 123 na hizi shule za jimbo la Hai kama alivyoeleza Mheshimiwa Saashisha, na tunatarajia kwamba tutamaliza shule za mitaala mwisho wa mwaka huu, hivyo tutaweza kuanza sasa kuhakikisha kwamba tunafundisha wanafunzi katika ngazi zote hizo. Swala lake la pili kuhusu VETA ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba tunajenga vyuo vya VETA kila wilaya hapa nchini, na juhudi hizo zinaendelea, na kwa yale maeneo ambayo tayari wilaya zimeshatenga maeneo, na hasa maeneo yale ambayo wilaya na halmashauri na wabunge wameanza juhudi za kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza nguvu za serikali ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha azma hii ya kuwa na VETA katika kila wilaya, ikiwa ni pamoja na jimbo la Mheshimiwa Saashisha, jimbo la Hai.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Swali langu ni je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nchi nyingine ambazo zimeendelea katika sekta hii ya ufundi stadi hasa kwa masuala ya exchange program, kuwapeleka watoto wetu internship ili waweze kujifunza zaidi ufundi?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana kwa swali la Mheshimiwa Jesca, na kwanza namshukuru sana kwa sababu pamoja na swali alilouliza hapa tunafanya jitihada pamoja kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu kupeleka vijana kwenda kusoma nchi za nje, ikiwa ni pamoja na nchi ya Uturuki ambapo wameendelea vizuri sana katika masuala ya ufundi stadi na elimu ya ufundi. Na serikali inakusudia Kuhakikisha kwamba tunaanzisha taratibu kwanza za kuwa na staff exchange ya walimu wetu wa ufundi kwenda nchi nyingine kuangalia wanafundishwa vipi na kuleta walimu kutoka nje kuja kukaa kwa muda katika vyuo vyetu ili kuboresha elimu ya ufundi, na vile vile kupeleka wanafunzi wetu katika nchi ambazo zimeendelea vizuri zaidi katika elimu za ufundi ikiwa ni pamoja na Uturuki. Na namwahidi Mheshimiwa Jessica kwamba jitihada ambazo ameshazianza tutazifanya pamoja mpaka tutazikamilisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.